Idi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa hii nami kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Msalala kuzungumza, kuchangia juu ya bajeti hii ya Wizara ya Mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita katika maeneo matatu kama muda utaniruhusu. Na nianze moja kwa moja kwa kujikita katika swala zima eneo la madini. Lakini nianze kwa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitachukua nafasi hii kukishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa ajili ya kuniamini mimi kuwakilisha wananchi wa jimbo la Msalala, lakini pia kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya. Tumeona katibu mkuu na sekretariati nzima ikizunguka kwa ajili ya kuinadi na kuisimamia serikali. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza mawaziri na wafanyakazi wote wa Wizara ya Madini. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 1 barabara ya lami katika kata ya Bulyanhulu. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuona namna gani sasa wananchi wa Bulyanhulu wanasumbuliwa na vumbi na kutupatia kiasi cha shilingi milioni 500 walau tuweke kilomita 1 ya lami katika eneo lile ili tuweze kupunguza vumbi lile. Lakini nimpongeze dada yangu Ummy Mwalimu kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Lakini pia niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupatia shule moja ya sekondari ambayo tunaenda kuijenga katika kata ya Ikinda ambayo itapunguza adha ya ukosefu wa shule katika kata ile ya Ikinda. Lakini niendelee kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais na wizara kwa kutupatia kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya. Hivyo hivyo nimpongeze Mheshimiwa Rais tena kwa kutupatia kiasi cha shilingi milioni 750 kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo la utawala katika wilaya yangu ya Msalala. Nimpongeze pia kwa kutupatia kiasi cha shilingi milioni 500 katika ujenzi wa zahanati wa kituo cha afya kinachoendelea katika kata ya Isaka. Mambo mengi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametufanyia, ametutendea katika jimbo langu la Msalala. Hivyo kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Msalala tunamshukuru kwa dhati mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kututendea wema huu katika jimbo langu la Msalala. Niende sasa moja kwa moja kuchangia katika sekta hii ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya madini kama mnavyofahamu imetembea katika msukosuko mikubwa sana mpaka hapa ilipofikia. Sekta ya madini imekabiliwa na changamoto nyingi. Nimshukuru waziri wa madini kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba sekta hii ya madini inasimama. Lakini niende moja kwa moja kuchangia. Nimeona hapa kwenye bajeti hii kuna tozo ambayo inaenda kuanzishwa kwa wachimbaji wa madini wadogo wadogo. Na hii Mheshimiwa Waziri, nikwambie ukweli, hii tunaenda nayo kwa sasa ambayo inawataka wachimbaji wadogo wadogo wote wenye makusanyo yasiyozidi milioni 100 kuenda kulipa tozo ambazo zimeorodheshwa hapa. Hii Mheshimiwa Waziri, kiukweli tunaenda kuua sekta hii ya madini. Sekta ya madini Mheshimiwa Waziri, nikwambie ukweli, sekta ya madini kwa sasa tunaona kabisa kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara zingine zote sekta ya madini wameiona sasa kama ni sekta ambayo ya kuenda kukusanya fedha. Sekta ya madini tunakabiliwa na changamoto nyingi sana hasa za kikodi. Kuna kodi nyingi sana katika sekta ya madini. Na ili sekta hii iende ikasimame, ni lazima tuone namna gani tunaenda kuisaidia sekta hii katika kupunguza gharama na tozo mbalimbali hizi zilizoko hapa. Mheshimiwa Waziri, leo hii tunaenda kumwambia mchimbaji mdogo mdogo aende anapoenda kuuza madini yake katika soko la dhahabu, aende akakate tozo ya zuio la ajira. Leo hii tutambue Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mchimbaji mdogo mdogo kwanza hana maeneo ya kuchimba ambayo ni rasmi. Na utaratibu unaotumika kule Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba mtu anayemiliki leseni ni tofauti kabisa na mchimbaji mdogo mdogo anayechimba katika leseni ile. Sasa na baada tu ya huyu mchimbaji mdogo mdogo kuchimba madini yake, kunakuwa na migao mingi ambayo kimsingi inaenda kufanyika pale kabla hata ya kwenda sokoni kuuza dhahabu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wachimbaji wadogo wadogo hawajaajiri watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanapochimba kwa mathalan, kwa mfano mchimbaji ametoa mifuko 100 kwenye shimo lake. Hapo hapo anakatwa mifuko kwa ajili ya mmiliki wa leseni, mifuko 20 na kitu. Hapo hapo anakatwa kwa ajili ya ulinzi. Hapo hapo anakatwa kwa ajili ya wafanyakazi. Hapo hapo wanamalizana. Maana yake nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Maana yake ni kwamba mtu anapotoka na dhahabu yake, mchimbaji mdogo mdogo kwenda sokoni, ameshamalizana na mambo mengine yote huku, unaendaje kumkata tena fedha pale kwenye soko la dhahabu anapouza kwa ajili ya kulipa zuio la ajira? Nikuombe Mheshimiwa Waziri, hebu nendeni mkapitie upya mapendekezo haya mliyoyaleta, yanaenda kuua sekta ya madini. Sisi kama wachimbaji wadogo wadogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko radhi kuhakikisha kwamba tunalipa kodi.
Lengo la kuanzishwa masoko haya ni kudhibiti utoroshwaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kodi hizi zinazoendelea kuwekwa hapa inaenda kufungua tena milango ya kuhakikisha kwamba sasa utoroshaji wa dhahabu unaenda kuendelea. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, nenda kapitie upya hili swala, haliwezekani. Wachimbaji wadogo wadogo hao wasiofikia mauzo ya chini ya milioni 100 hawawezi wakalipa mambo yote haya. Hapo yamewekwa kuna kodi inakatwa 3%, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao kodi hii tayari ameshailipa kule mifuko. Kumewekwa hapa kuna anatakiwa akatwe kodi ya mapato ya ajira. Huyu anamwajiri nani mchimbaji mdogo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Waziri, nikuombe chonde chonde, tuendeni tuhakikishe ya kwamba tunaenda kuondoa kodi hizi ili kumrahisishia mchimbaji mdogo mdogo. Lakini pia niombe wizara, badala ya kujikita kuongeza kodi hizi, tujikite katika kuhakikisha ya kwamba tunaenda kuwajengea uwezo wachimbaji wetu hawa wadogo wadogo. Leo wachimbaji wadogo wadogo wanahangaika na ukosefu wa mitaji, wanahangaika na ukosefu wa maeneo sahihi ya uchimbaji. Tafiti hazitolewi kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo hawa ili waweze kuchimba maeneo sahihi, hazitolewi. Leo hii tunaenda kuongeza kodi tena. Mheshimiwa Waziri, nikuombe, kuna maeneo mengi ya kwenda kukusanya kodi na sio maeneo haya. Mheshimiwa Waziri, ukipitia ripoti ya CAG imeonyesha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna makampuni makubwa yapo ambayo kimsingi yanaweza yakawa yakachangia ongezeko la kodi na mapato katika nchi hii. Ukisoma ripoti ya CAG, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, imejieleza hapo. Imetueleza kuna makampuni ambayo ya kimataifa yanafanya kazi hapa. Na makampuni haya kwa sasa ukiangalia uwezo wake, ukisoma ripoti ya CAG kuna makampuni zaidi ya 504 ambayo yapo, na makampuni hayo ni zaidi ya 100, kuna makampuni zaidi ya 116 mpaka 154 hayajafanyiwa ukaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tuende tukajikite katika kuhakikisha ya kwamba makampuni haya yanaanzisha shughuli hizi za utoroshaji wa mapato, twende tukatafute fedha kule, tuwaache wachimbaji wadogo wadogo waweze kunufaika na rasilimali za nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, angalieni namna gani mnaenda kupatia mitaji. Leo hii tunazungumzia habari ya mitaji, kuna fedha zinatolewa 10%, 4% zinaenda kwa vijana, 4% zinaenda kwa kina mama. Leo hii mchimbaji mdogo mdogo anayekopeshwa fedha hii anaenda kuchimba, bado hujajua kwamba ametumia gharama kiasi gani katika kuinvesti. Wewe unaenda kukaa katika soko kusubiri sasa umkate tozo ya ajira, umkate kodi mbalimbali bila kuangalia ametumia gharama kiasi gani. Mheshimiwa Waziri, nikuombe, hebu tuende tukapitie upya mapendekezo haya. Mimi siyaungi mkono mapendekezo haya Mheshimiwa Waziri, na nitashika shilingi. Mheshimiwa Waziri, nendeni, ukija hapa Mheshimiwa Waziri, njoo na majibu ya namna gani mnaenda kutusaidia wachimbaji wadogo wadogo na mkaondoe tozo hizi. Haya masharti ni magumu mno. Leo hii tunapozungumza Mheshimiwa Waziri, Bulyanhulu, mimi jimbo langu lina mgodi wa Bulyanhulu pale. Na Bulyanhulu kuna kampuni ambayo imeanzishwa Mheshimiwa Waziri, iko pale. Wameanzisha makampuni mawili kwa ajili ya utoroshaji, ninaweza kusema utoroshaji wa fedha. Kuna makampuni moja limeanzishwa kampuni la TSL ambayo liko nje huko. Lengo la kampuni lile Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuangalia tu, ni kufanya purchasing tu activities ambazo zinaendelea. Lakini pia kuna kampuni nyingine TSL imeanzishwa Dar es Salaam hapa. Leo hii mama ambaye analima nyanya Bulyanhulu hawezi akauza nyanya zake pale mgodini, anatakiwa aende Dar es Salaam kwenye kampuni hiyo iliyopo kule. Na nyanya anapouza wale kazi yao ni ku maximize profit tu, kuongeza bei na kuhakikisha kwamba wanatorosha fedha katika maeneo yale. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, chonde chonde, sisi kama wachimbaji Mheshimiwa Waziri tuko tayari kulipa kodi, lakini hatupo tayari kulipa kodi za namna hii. Nikuombe sheria hii na mapendekezo haya Mheshimiwa Waziri yaende yakafutwe, yanaenda kuua sekta ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani Mheshimiwa Waziri amenielewa katika sekta ya madini. Sasa niende katika kuzungumzia sekta zima, swala zima la biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii Tanzania ukiangalia hapa tumezungukwa na nchi jirani. Mimi nilipata bahati ya kutembea kwenda Dubai, nikaona namna gani wanafanya. Kuna maeneo mengi Mheshimiwa Waziri, nikuombe. Leo hii hapa unaona watu kutoka Uganda, watu kutoka Rwanda, watu kutoka maeneo mbalimbali wanaenda Dubai kwenda kununua gari, wanazileta zinapita hapa na zinaondoka. Hivi kwa nini kama serikali tusianzishe utaratibu wa kuwaruhusu watu hawa wanaoingiza magari wafungue mayadi makubwa hapa, wasitozwe ushuru kwanza, watozwe tu ile kodi ambayo kimsingi mteja akienda kununua gari lake ndio atozwe kodi. Maana yake itakuwa ni nini? Maana yake ni kwamba tutawarahisishia watu wanaotoka Uganda, wanaotoka Burundi na maeneo mengine kuishia hapa nchini kwetu Tanzania. Na mimi Mheshimiwa Waziri nikwambie, watu wakazi wa Isaka tuko tayari kutoa eneo, Tuwaite hawa watu, ondoeni kodi za magari, watu walete hapa magari yao waweke. Mteja akienda pale anaponunua gari lake basi aweze kufanya nini? Kutozwa kodi. Na wale wanaotoka nchi jirani wanapokuja kununua magari hapa wasitozwe kodi, wapeleke huko. Hii itasaidia kuongeza mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye swala zima la kilimo. Tumeona mnajitahidi na nipongeze. Katika wakati tunajadili bajeti ya kilimo hapa, watu wengi wamezungumzia, walikuwa wanalia kilimo, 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 kilimo. Lakini mimi nizungumze mambo mawili tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika kilimo hapa ni lazima tuone namna gani tunaenda kutengeneza masoko. Nchi sio mbegu. Mbegu wananchi tunaweza tukanunua, lakini issue ni masoko. Mimi leo ninapozungumza hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jimbo langu la Msalala wengi ni wakulima wa mpunga. Ukiangalia kata ya Mwaruguru, kata ya Jana, kata ya Mwanase, kata ya Kashishi, wote ni wakulima wa mpunga. Na tunapozungumza hivi bado wana stoko ya mwaka jana wanayo, na bado wana stoko ya mwaka huu ipo, na wameamua baadhi yao kutelekeza mpunga wao mashambani kwa sababu hawana sehemu ya kupeleka na bei bado iko chini. Kwa hiyo niwaombe namna gani wizara inaweza kujikita katika kuhakikisha kwamba mnaenda kututafutia soko na kutusaidia. Leo hii serikali imekuwa inakuja pale ambapo wananchi wanavuna ndio inaingia, lakini namna gani inamsaidia huyu kutafuta soko na kuhakikisha kwamba inamsaidia kwenye kumkopesha ili aweze kufanikiwa hakuna. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri na niombe Wizara ya Kilimo, hebu njooni sasa mfanye walau research katika jimbo langu la Msalala, muwasaidie wananchi hawa, muone namna gani wanaweza kauza mpunga wao. Ni aibu Mheshimiwa Mwenyekiti, leo gunia la mpunga mwananchi anauza kwa shilingi 36,000, lakini bado kuna matapeli yameibuka humo humo. Badala leo serikali imepiga marufuku rumbesa, lakini viwanda vimeibuka sasa kuanza kutengeneza mifuko ambayo inabeba madebe kuanzia 8, wanaenda kumdhulumu mkulima. Mheshimiwa Mwenyekiti na wizara niwaombe wanaohusika, njooni basi katika jimbo langu la Msalala muone namna gani wakulima hawa tunaweza kuwasaidia ili waweze kuuza mazao yao kwa bei iliyokuwa nzuri. Lakini kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kuna matapeli yamo katika wizara ya kilimo na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo ili tuweze kufanikiwa katika sekta ya kilimo, moja ni tunaweza kutafuta masoko nje ya nchi. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanatoka nje kuja kufanya biashara ya mazao. Kuna watu wanakuja kuwatapeli, kudestroy image ya nchi. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo huko hapo unanisikia. Leo hii kuna watu wamekuja hapa kufanya biashara ya ufuta. Mheshimiwa Naibu Waziri ananisikia. Watu hawa wamekuja kutuamini, hawa wakatoa fedha zao hapa na wametapeliwa. Chukueni hatua kwa watu hawa. Kesi hii Mheshimiwa Waziri bado inasumbuliwa. Watu hawa wamedhulumiwa zaidi ya dola 400,000. Watu wamezumia na wafanyakazi hawa hao wapo kwenye magodoni, wanawaleta watu kutoka nje, wanawaleta kwenye kuwaonesha kwenye magodoni ya ufuta yale, na wanawaambia ufuta huu sisi ndio tunaweza kuuza, wanapewa advance. Kufanya hivyo ni kudestroy image ya nchi na masoko katika nchi yetu hii. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo huko hapo, hebu ninaomba hili swala lichukulie hatua. Limeenda TAKUKURU, limeenda wapi, lakini hakuna majibu. Watu wanalia kutafuta fedha zao. Huyo aliyechukua fedha hizo, Mheshimiwa Waziri, mchukulieni hatua, arudishe fedha, anaharibu taswira ya nchi. Mheshimiwa Waziri. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuunga mkono hoja. Asante sana.